Tusogee leo kuongeza andiko Timotheo wa pili mstari wa 20 mpaka 21.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Paulo anamwelekeza jambo Timotheo. Mungu akikupa andiko, anataka lile andiko ulifananishe na maisha yako halisi. Ili kutoka kwenye ukawaida lazima ujue katika familia wewe uko kundi gani, maana kuna makundi mawili. Hatuambiwi kwamba mwenye nyumba amevichukia hivi akavipenda hivi. Kitu nachotakiwa kukiangalia vizuri sana kwenye ile andiko, andiko limeainisha vitu vilivyoko ndani ya nyumba. Limesema kuna vya dhahabu, kuna vya fedha, kuna vya miti, kuna vya udongo. Ila katika hivyo vyote aina nne, kuna vyenye heshima na visivyo na heshima. Yaani kuna vya dhahabu vyenye heshima na kuna vya dhahabu visivyo na heshima. Maana yake ndivyo hivi hivi, kwa sababu ya kukaa kwenye hali ya ukawaida, unaweza kujikuta mahali ulipo watu wakakuchukulia wewe ni miongoni mwa watu ambao hawatakiwi kuheshimika. Wewe uko kundi gani? Na hili kundi huchagui, vyombo havikuchagua kuishi mle, lakini jicho la nje ndo linasema hiki kina heshima, hiki hakina heshima. Sasa mtu hawezi kukupeleka katika uthamani ambao wewe haufanyii kazi ili uonekane kuwa na thamani. Kuna kazi ya kufanya ili mtu hata akitaka kukukosoa anajisikia vibaya. Hivi uwai kazini, halafu mwingine achelewe, hata anataka kukukosoa anajisikia aibu. Kuna aina ya tabia na mambo ukiyafanya ndio inaweza ikafanya kimoja kikawa na heshima, kingine hakina. Hii semina ni ya kututoa kwenye ukawaida, kutupeleka viwango vya juu. Sasa leo nataka nikusogeze kidogo ili ujue kitu gani nikiweza kufanya nitakuwa wa kawaida na kitu gani nikiamua kukifanya kwa bidii nitakuwa mtu wa viwango vya juu. Mstari wa 21 hapa hapa, mstari wa 21. Angalia vizuri. Angalia vizuri mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho nani? Ili umfae Bwana, kuna harakati wewe mwenyewe uzifanye za kujitenga na baadhi ya watu. Hapa naongea na wasomi na watu ambao hawajasoma, naongea na wenye biashara, naongea na wasio na biashara, naongea na wanafunzi, naongea na wazazi, naongea na walimu, naongea na kila mtu. Lazima ufike mahali pa kujua huyu ni wa kujitenga naye. Unaposikia kujitenga na tafsiri yake ni hii: maeneo ambayo mnakutanaga na huyo mtu au yeye ndio anakuinitiate katika tabia fulani, unajitenga naye ili kile kitu usifanye. Kuna mtu asipokutana na fulani hanywi pombe hata miezi 6. Siku akikutana tu unakuta kwenye mtaro anatambaa. Yaani akionana na fulani hamu ya pombe imekuja, wakiachana pombe imekata. Wewe mwenyewe Biblia imesema jitenge, utakuwa chombo kinachofaa. Kuna watu ukiwa nao kwenye maisha unapoteza nafasi za maana, sababu wanavyokujadili wanasema huyu si ndiye rafiki yake fulani. Wewe utasema ndio. Sema hata ukimchukua huyu tabia ni zile zile. Hawakujui lakini wanakuchanganya. Kujitenga, kuna mtu anadhani ni rahisi. Ni rahisi kujitenga na uliyegombana naye. Ni rahisi kujitenga na unayemshuku alikuibia, lakini si rahisi kujitenga na mtu ambaye hujui kama mmekosana, lakini kumbe yeye na Mungu havielewani. Ndio alivyokuwa Samueli na Sauli. Kwa sababu ya urafiki waliokuwa nao, Samueli akajua kabisa Israeli itajipatia mfalme kwa Sauli. Kwa hiyo akawa anamsihi Bwana, Bwana atoe kibali Sauli awe mfalme wa Israeli. Mungu akamwambia Samueli, kama mimi nimemkataa hata ulie. Maana yake unajua kauli ya Mungu, jitenge na huyo, mimi nimemkataa. Lakini wenyewe walikuwa marafiki. Unaweza kuwa na urafiki na mtu halafu Mungu anakuambia laiti ungeachana naye ningekuonyesha Sayuni ilivyo. Kwa sababu wrong persons wote, watu ambao si wote, Ni watu ambao wanafanya kila wanaloweza kuwa karibu na wewe. Gharama yako ni kujitenga na hao. Utakuwa chombo cha kupata heshima. Watu wanaoweza kujitenga ni watu ambao mafanikio yao hayashuki. Mnajua kinachoipa dhahabu thamani ni kwa sababu imejitenga na wanadamu, inakaa chini. Ukinitaka nifuate, mimi sikufuati. Sasa kujitenga na gharama. Gharama mojawapo utaanza kusikia watu kama wanakusema vibaya hivi. Samueli wa pili sura ya 24 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 24.
Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia haya: Kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi.
Kulikuwa na ugonjwa uliikumba Israeli. Sasa walipopigwa na ugonjwa, Daudi ndiyo mfalme. Katika nchi inaongozwa na wafalme, hauwezi mtu mwingine ukaintroduce jambo lolote, taifa lichukue hatua kinyume na kibali cha mfalme. Kwa hiyo wakawa wanamsikiliza Daudi aseme kitu ili nchi itoke kwenye ule ugonjwa. Sasa wakajua kanuni yoyote ya kumtafuta Bwana ni lazima pawepo na madhabahu. Gadi yeye ndio akamfuata Daudi, akaanza kumwambia mfalme, hali ni mbaya, ugonjwa umekolea, lakini kuna mtu, huyo mtu ana kiwanja na ana mali nyingi ambazo zinaweza kiwanja kitumike kwa kujengea madhabahu na zile mali zake zitumike kama sehemu ya sadaka ili ugonjwa huu uondoke. Kuna watu wakiongea unaona kama they sound good. It's like they want to bring me somewhere better than here. Kumbe ni watu hatari sana. Wanaanza kukupa vipicha picha fulani. Gadi akaenda akamwambia Daudi, katika kujenga madhabahu kuna vitu vya bure bure. Basi Daudi akakwea sawa sawa na neno la Gadi. Sema sawa sawa na neno la Gadi. Sema sawa sawa na neno la mpambe. Yaani hawa wapo tu, hawa wapo tu. Wamesumbua mfalme mpaka mfalme akaamua kuondoka, anaenda kama kale kajamaa kalivyosema. Lakini thank you God, jamaa alikuwa na akili. Na wakati niko hapo nje nikasikia mnaambiana watu wa umma ni watu wenye nini?